Wanadamu, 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 tumekuwa bize, bize, bize sana. Ni kweli tuna haki ya kuwa bize na maisha haya, tuna haki ya kuwa bize katika kupambana, lakini ilibidi tufikirie na haya, tufikirie na hivi watu wanavyolia, tufikirie na namna dhuluma, uonezi unaoendelea juu ya taifa letu, uonezi unaoendelea juu ya taifa letu. Watu wanalia, watu wanalia. Kiukweli naweza nikasema kuna siku moja nilikuwa nikitembea tu mtaa, nilikuwa nikiwa nipo sokoni katika biashara zangu. Kuna mama alikuwa ameibiwa kama simu, lakini nilichostaajabia, mi nilikuwa nafuatilia tu, kuna baadhi ya mizigo yangu nafuatilia ufunguo ili nifungue nichukue mizigo, lakini niliona yule mama akiwa analia, niliona yule mama akiwa na mtoto wanapiga kelele kwa ajili ya yule mtu aliyemuibia hiyo simu na alikuwa amemkuta.
Duniani ninaishi kwa hasara, ikiwa sitakuwa na cha kufanya mwingine anapoonewa.
Lakini nikaona watu wako bize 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 sana.
Mungu umenidhurumu kuishi, ikiwa nitakuwa ninaona dhuluma hii na watu wanaonewa na nisiwe na cha kufanya, kwani mimi ni mwema kuliko baba zangu ambao wamelala hawapo.
Lakini ashukuriwe Mungu, nilikumbuka sauti ya babangu Mbarikiwa Mwakipesile iliyosema, kwenye dhuluma, kwenye uonezi kuna sauti ya Mungu. Kweli nilichukua hatua, nikamsimamisha yule kijana, nikamwambia shida nini?
Ikiwa nitabaki ni mtazamaji, dhuluma, mateso, ukatili unapofanyika kwa watu wako, Mungu, mimi siwezi.
Nikamsikiliza yule mama, nikamsikiliza na yule kijana. Lakini mwisho wa yote ilibidi tu niongee, na baada ya kuongea niliona watu wengi wakibaki kuangalia
Moyo wangu haupendi kuona mtu anaonewa, mtu anakandamizwa, mtu anaumizwa, na mimi nitazame tu.
yale maneno ambayo nilikuwa nakiongea na yule kijana. Mwisho wa yote yule kijana aliweza kutoa simu akampa yule mama, lakini yule mama alibaki na furaha.
Mungu,
Lakini nikajiuliza, hivi wanadamu tumefika hatua ya kuwa bize bize mpaka mtu anaumia hatutambui, mpaka mtu anadhulumiwa au watu wengine wanavamiwa, kila mtu yuko bize na maisha yake.
kama siwezi kufanya chochote, kama maneno yangu hayawezi badili chochote, umeniacha duniani kwa faida gani?
Tumesahau utu.